Tumeshinda.
Kwa damu ya Yesu Kristo.
Yeah.
Yeah.
Habari za mchana. Leo upo nami Brian, presenter wako. Nipo mahali ya Kimarasuka. Nimekuja kukutana na mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu, prophet kabisa, Josephat Minja. Nimekuja leo kwa naye kidogo kwa kuelekeza habari za ndoto. Huwa ni kitu ambacho kilikuwa kinasumbua sana, na nikasema kuna mtaalamu gwiji kabisa anaelewa mambo haya, ngoja nimpate aweze kunielezea, nikaweza kupata appointment naye. Kwa hiyo nipo naye leo na tutaenda kujifunza ndoto. Sasa tuanze kabisa kwa mtu ambaye ndo anaangalia, ana awareness yoyote. Hivi ndoto ni nini? Yaani nini maana ya ndoto?
Ndoto, Mungu anasema kwa njia nyingi sana. Ndoto ni picha na sauti zinazomjia mtu akiwa amelala. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 14, Mungu anasema kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito huajiliapo watu katika usingizi kitandani. Kwa hiyo tunapata picha Mungu kumbe anasema na watu kupitia ndoto. Kwa hiyo Mungu anazungumza katika ndoto, anasema katika ndoto, hiyo Ayubu 33:15, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito umjiliapo watu katika usingizi kitandani. Anasema Mungu anasema katika usingizi mzito ajiliapo watu kitandani. Kwa hiyo pale mtu anapopata usingizi mzito, Mungu anapitisha mambo yake au ujumbe fulani kwa mtu kwa kusudi fulani, kutegemeana na msimu wa huyo mtu anaopitia kwenye maisha yake. Lakini ndoto ni picha na sauti zinazomjia mtu akiwa amelala. Kwa hiyo watu wengi wanapolala wanaziota ndoto. Sasa ndoto zinakuwa zina makundi, zimegawanyika. Kuna ndoto inayotoka kwa Mungu, kuna ndoto inayotoka kwa shetani, kuna ndoto inayotokana na uchovu wa kutwa nzima, mawazo yanapomjilia mtu akiwa kitandani anapata ndoto. Kwa hiyo ndoto ni sauti na picha zinazomjia mtu akiwa kitandani kalala.
Aha. Na ndoto zinaletwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu au zinaletwa na malaika? Yaani ndoto inaletwaje kutoka kwa Mungu mpaka kwa binadamu? Anaipataje sasa?
Kama nilivyosema pale hapo nyuma kidogo, nimesema ndoto mtu anaota usiku, Mungu inawezekana ndoto kutoka kwa Mungu, Mungu mwenyewe anaweza kumfunulia mtu kupitia ndoto. Sasa ni mambo ya rohoni, kwa sababu mambo ya rohoni yanatafsirika kimambo ya rohoni, afu yanakuja kwenye mambo ya mwilini. Kwa hiyo Mungu atasema kwa ndoto na mtu katika ndoto kupitia saa yeye anapotaka yeye. Anaweza akatumia sura ya mtu, akatumia sura ya kitu chochote kile, lakini ikawa kuna ujumbe wa Mungu ndani ya hiyo ndoto. Mfano, anaweza akatumia picha ya mtumishi yoyote unayemuona wa Mungu, unayemtazama. Hawezi kukupa mtumishi wa Mungu mara nyingi usimtazama. Anakupa mtu unayemtazama au mtu unayemfuatilia. Kwa hiyo atatumia sura yake kukutokea wewe, kukupa ujumbe. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6, anasema akiwepo kwenu nabii nitasema naye kwa ndoto na maono. Kwa hiyo Mungu anaendelea kudhihirisha kwamba anasema kupitia ndoto na maono. Ziko njia nyingi za Mungu kusema na mtu. Anasema kwa maono, anasema kwa ndoto, anasema kwa neno lake, na anaweza kutumia mtumishi kusema na wewe waziwazi. Kwa hiyo ndoto ni sauti na picha zinazomjia mtu akiwa amelala, na Mungu mwenyewe anawafunulia watu. Aidha anaweza akapitia kwa Roho Mtakatifu kukupa ndoto, lakini ikiwa ni katika ndoto, Mungu mwenyewe anaweza akakufunulia mwenyewe kitu chochote anachotaka wewe ukipate kwa wakati huo unaotaka.